Shalom, shalom mwana Mungu, Mungu wetu akubariki. Nataka nikufunze ndoto tano ambazo unapoziota zinakuashiria kuna urejesho. Tunapoongea kuhusu urejesho, ni kitu ulichokipoteza, kwa hiyo Mungu anakurudishia. Inawezekana uliwahi poteza uwezo wa biashara, uliweza kupoteza uwezo wa baraka, uliweza kupoteza uwezo wa kumiliki vitu fulani maishani, ikawa unajikuta unapitia mambo magumu maishani. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi tano zinakuzungumzia kwamba Mungu anakurudishia kile ulichopoteza. Nakumbuka wakati mmoja Daudi amefika Siklagi akakuta mji umeteketezwa, amekuta wake zao na watoto na mifugo wamechukuliwa. Alimuuliza Mungu, nifuatilie. Mungu akamwambia fuatilie ukarejeshe wote, na akafuatilia, yani pursue and recover all. Kwa hiyo ndoto hizi zinakuonyesha ni wakati wa kurudishiwa kile ulichopoteza. Usisahau hii ya kwamba siku zote Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Ndoto ya kwanza, unapoota unavuna ama katika ndoto yako unaona umevuna sana, umevuna sana. Kama ni mahindi umeona umevuna kwa wingi, unavuna vyakula shambani kwa wingi, basi nakuzungumzia kuna urejesho katika maisha yako. Ndoto ya pili ni ndoto ya kuona umekamata samaki ama unavua samaki, unaona umewashika, umewabeba. Basi unapoota samaki, umebeba samaki ambaye bado ako hai, ama unavua kutoka kwenye mto, baharini, taja tu, unaona umeshika samaki, ni ishara ya urejesho, unaenda kurudishiwa kile ulichopoteza. Alafu kuona unarudisha kitu chako kilichoibiwa na mtu, unamwona huyu mtu amekuibia kisha unamnyang'anya, basi unarudisha kile alichokuibia, ni ishara ya urejesho. Unapoota na matunda yaliyoiva, unaona una matunda yaliyoiva, mwana wa Mungu, ni ndoto nzuri, inaashiria urejesho. Mungu anakurudishia matunda, ni ishara ya urejesho. Alafu ya mwisho, unapoona mtu anakupa zawadi, anakupa zawadi, basi shukuru Mungu kwa sababu Mungu ameona kile unachopitia na anaenda kukurudishia kile kilichopotea. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii, like na ushare, na Mungu atakubariki. Shalom.